Kumekuwa na vijana wengi wanazunguka barabarani, sioni kitu cha kufanya. No.
Where many people who go around, they say they see nothing to do.
Sioni kitu cha kufanya.
I have nothing to do.
Lakini wazazi wao wana maeneo vijijini. Leo ukimuita mtu kamwambia nataka nikupe kazi,
You bring someone, say, I want to give you a job.
wazo lake la kwanza linalokuja ni kwenye viyoyozi.
The first idea is in AC.
Akae mahali ambapo pana heshima na baridi.
To see in a place which is cold and is respect.
Ukimwambia nakupa kazi ya kulima,
If you ask him, I want to give you a job, I want you to farm.
anaona umemdharau sana, anaona unampotezea muda.
They say you despise him
Na kuna watu hapa wanajua kabisa, si kwamba hawana maeneo yapo, lakini mindset ya watu wengi
and you are wasting the time. Some people are here, they know it, they have land. But the mindset of many people,
wamesahau umuhimu na baraka iliyo katika ardhi.
they have forgotten the importance and the blessing which is connected to land.
Naomba unisikilize kwa makini sana.
I want to hear very carefully.
Kwa nini ardhi ni sehemu ya umuhimu sana
Why land is very important area
katika uwekezaji kibiblia?
to invest from the Bible.
Jambo la kwanza nimekwambia, hakuna baraka unaoiona
The first I've told you, no any blessing which is not connected to land.
isiyofungamanishwa na ardhi. Jambo la pili, kama ardhi ilimzalisha mwanadamu,
The second point, if at all land produced man,
ardhi inaweza kumtajirisha
the land can make someone rich.
mwanadamu.
Life.
Kama mwanadamu alitoka ardhini,
As man came from the soil, then the same soil can transform lives of a person.
basi ardhi hiyo hiyo inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Jambo la tatu, kwa nini ardhi ni sehemu ya kiuwekezaji kibiblia?
The third point, why land is the investment area.
Kazi ya kwanza Mungu aliyompa mtu
The first job that God gave to man
ilifungamanishwa na ardhi.
was connected to land.
Yesu hakuchukua mtu akampeleka ofisini
Jesus did not take someone to the office
kwenye madokumenti ya kuandika na kusaini and whatever.
to sign and endorse some documents.
Kazi ya kwanza Mungu anampa mwanadamu
The first job that God gave to man
ilikuwa ni kazi ya kulima.
was to tend the land.
Anasema tumfanye mtu tumweke Edeni,
It says, let's create man and put him in a place to till in earth.
akalime Edeni.
Mistake.
Ukisoma Mwanzo sura ya 3:23, hata baada ya kukosea,
The book of Genesis, chapter 13, verse 23. Even when Adam fell,
mwanadamu alipewa ardhi alime kabla.
God was given land to till.
Mwanadamu alipewa ardhi ailime kwanza,
God was given the land to till before the first time, before even he made a mistake.
mara ya kwanza, kabla hata hajakosea. Lakini tunaona hata mwanadamu baada ya kukosea, Biblia inasema Bwana Mungu
But the Bible says that the Lord God
akamtoa mwanadamu
sent him out of the garden
aende akailime ardhi ambayo kwa hiyo alitolewa.
to till the ground from which he was taken.
Unisikilize,
Listen,
ardhi
the land
ni sehemu ya kiuwekezaji
is an area of investment.
kibiblia.
From the Bible,
Wazazi wetu mnatupoteza.
you know, our parents are taking us astray.
Kina mama, kina baba wa jamii ya sasa mnatupoteza.
The women, the men of today, you are taking us astray.
Warithisheni pia watoto wenu wakati mnawapa elimu ya darasani.
You have also to inherit this to your children as you educate them in school.
Wakumbusheni uthamani wa ardhi.
Remind them to know the importance of land.
Vijana wa sasa hivi hawajui uthamani wa ardhi, ndugu zangu.
The young people of today,
Nunua viwanja viko vinauzwa milioni 2.
you know, sometimes land is sold for 2 million
Kuliko anunue kiwanja, anatembea na iPhone ya milioni 5.
than buying one plot. They are working with the iPhone, very expensive iPhone.
Usiishi maisha ya kujitanua tu.
Don't live the life of luxury.
Dhamiria ndani yako, katika umri wangu nitanunua maeneo.
You know, intend from your heart, desire from your heart, I shall buy areas.
Ukisikia maeneo mahali, usidharau, nenda chukua hilo eneo.
When you go and take the land.
Tamka kumiliki na kutawala.
Start owning it.
Aliyekombolewa na aseme amina.
Amen.
Inaeleweka.
Amen.
Watu wanadharau,
Someone is despising.
wanadharau ardhi.
They are despising land.
Kanisa la Mungu,
The church of God.
nyie watu wa Kristo nisikilizeni.
Christians, listen to this.
Jamii tulionao ni ya ajabu.
The community we have today is very strange.
Vijana tulionao ni wa ajabu.
The modern young people are so strange.
Hawaoni uthamani wa ardhi,
They can't see the value of land,
lakini wanaona uthamani wa iPhone.
but see the value of iPhone.
Hawaoni uthamani wa ardhi,
No value of land,
lakini iPhone wanaiona ni ya thamani.
But they see iPhone is more valuable.
Zingine zinauzwa milioni 5.
Some are sold 5 million.
Zingine ni milioni 10.
Some are sold 10 million.
Kwa wakati kwenye hiyo milioni 5 anaweza pata eneo kubwa hapo Madale hapo.
While in that 5 million, it can buy a large area, you know, in Madale area.
Lakini ufahamu umefungwa.
But the understanding is not there.
Igoba unaona watu wamejenga sasa hivi.
This Goba that you see people are building now.
Kuna wakati ambao watu walikuwa hawataki kununua.
There's a place time people not like to buy.
Na ndio maana kuna watu wana maeneo makubwa ili eneo.
There's where people have large areas in this area.
Sikiliza, ardhi haishuki thamani, bali kila kunapokucha ardhi inaongezeka thamani.
You know, soil, land is never devalued. Every time the value increases.
Sasa wewe kama mtoto wa Mungu, kama ulitoka kwenye ardhi, I think I'm talking to the wrong people here.
So if you're a child of God, if you came from the soil,
Kama ulitoka kwenye ardhi na kama ardhi ilikuweza kukuform, lazima udhamirie ndani yako kwamba maisha ya umaskini, nitaushinda umaskini kama nitakuwa na ardhi ninayoionyesha ya kwamba hii ndio ardhi yangu.
if you came from the soil, if the soil formed you, you must desire the life of poverty. I must overcome this. If I can have soil, the land which is mine. Do you know this?
Sikatai uishi vizuri, ishi vizuri, lakini kumbuka kuwekeza kwenye ardhi.
Live good, but remember to invest in land.